Habari ndugu wapenzi watazamaji wa Sheikh Katoto TV, karibuni sana kwenye kipindi chetu cha Si Ustaarabu. Jina langu naitwa Asnati Lusinde na niko na Elena Steven. Karibuni sana kwenye kipindi chetu cha Si Ustaarabu. Na huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunaendelea na mfungo wetu jamani, lakini leo tutaongelea baadhi ya wafanyabiashara, sio wafanyabiashara wote. Kuna baadhi ya wafanyabiashara Elena, hasa hasa wa soko la Tandika, japo na wengine wapo wanafanya, lakini kule ndo asilimia kubwa umchezo wanao. Unakuta mtu anaenda kununua kitambaa mita 4, lakini akirudi nyumbani akipima anakuta mita 2 au 3.5. Kiukweli kabisa huu unakuwa sio ustaarabu. Mtu amekuja kuja kununua kitambaa, mpimie kama anavyotaka. So mtu kaja anataka mita fulani, wewe unatoka hapo na muibia. Tena walivyokuwa wataalamu sijui wanatumiaga kitu gani, wanakuonyesha kabisa ile sellotape, wanakwambia si ndio hii hapa eh. Wanakwambia ehe, tunahesabu namba, na unakaa hapo unatoa macho kabisa, na utashangaa wanakupimia kweli mita 1 wanahesabu mita 2, lakini ukienda nyumbani ukaenda kupima unakuta sivyo.
Zile mitaa zao zile zinakuwa hazijatimia. Yaani kuna mitaa zingine za kiujanja ujanja, si ushaelewa? Unaziona kabisa kweli wanapopima, unahakikisha kabisa kweli. Na ndio maana yani nani inaosema kweli ile mita za kweli wa mule ndani madukani. Wa madukani kidogo afadhali. Utakuta anakupimia sawa sawa. Hata ukienda kupima, ukirudi nyumbani kupeleka kwa fundi mita ile ile. Ila hapa chini ya nje wanaopenda kumwaga mwaga pale, wale ndio mita zao zako na kwa mita zao hazitimii zile.
Kuna siku nilienda nikanunua kitambaa nikapata hivyo hivyo mita 2, nikarudi na mita 1.5. Nusu nzima hakuna. Kuna mdada mmoja yeye ni fundi akasema, wewe unakuibiaje mtu kwa papo anakuibia Asnati? Nikamwambia mimi sielewi kati sababu kati anapima mimi nilikuwepo. Yaani kapima mimi nashuhudia niko pale pale. Kapima mita ya kwanza, mita ya pili kakata, mimi nashuhudia. Kaenda yeye kununua vitambaa na yeye karudi hivyo hivyo na yeye kapunguziwa mita. Karudi anapima anakuta kitambaa kijatimia, anashangaa. Na yeye ni fundi kabisa kushona. Kumbe zile mita zinakuwa tayari washazipunguza huko huko walipotoka. Sasa kiukweli kabisa huu sio ustaarabu na sio tabia nzuri. Unajua sasa hivi jamani maisha magumu. Watu sasa hivi wamefunga. Wewe unayeuza uko kwenye Ramadhani umefunga, na anayekuja kununua inawezekana pia naye mwenyewe kafunga. Unatoka hapo unakuja unafanyaje? Unampunguzia. Inakuwa sio ustaarabu na wala sio tabia nzuri.
Kweli, kwa sababu mwingine anakuwa anajibana, mwingine utakuta anaenda kwa fundi, anamwambia fundi nataka umshonee mwanangu nguo. Umeona? Fundi anamwambia lete mita 2. Umeona? Basi sawa. Yule mzazi anajibana bana, anakuja mpaka kule kununua. Umeona? Amshonee mtoto nini? Nguo. Sasa mwisho wa siku fundi kashamwambia mita 2, wewe unakumpimia mita 1.5. Umeona? Yaani pale hata kimpelekea fundi kashamharibia, yaani kashamharibia mchezo mzima. Sababu pale hata fundi akishona, hata kama gauni la kumwaga inabidi siwe la kumwaga tena.
Iwe solo.
Yaani hata vitu gauni la moja kwa moja mpaka chini. Sasa nakupa lipendezi.
Na mtu tena kusema atoke hapa aende mpaka Kariakoo utandika tena akafate kitambaa nusu, kweli inawezekana?
Umeona?
Na usafiri wenyewe sasa hivi ushakuwa wa taabu. Mtu atoke hapa apande gari akatafute kitambaa nusu. Kikweli kabisa huo mchezo sio tabia nzuri jamani.
Tena wanawapa wenzao gharama. Utakuta mwingine kitambaa kile labda kilikuwa kizuri kwa nagombania.
Ehe, na kuna ule mchezo unajua Elena, mnakuta mnagombania kitambaa.
Umeona? Mnagombania kitambaa, utakuta kitambaa kizuri mnagombania. Alafu mwisho wa siku unamfanyia hapo mwenzako.
Unaenda kule kimeisha.
Unakuja huko kwa fundi unampa, fundi mwisho wa siku anakiona kile kitambaa kipo nusu, anakwambia kitambaa kipo nusu, ila fundi anakwambia je, sibia tuangalie itapokuwa, umeona? Haya. Fundi anashona, kuna sehemu inabaki sasa itabidi kile kitambaa kile ambacho wewe uchobana kule kipatikane. Ndio mwisho wa siku hata akirudi tandika atazula tandika nzima kitambaa kakikosa.
Kitambaa hakuna.
Ndio mwisho wa siku mtu anashonea mtoto nguo kaiko hapa kilaka, kaikiwa kitambaa design nyingine kabisa, kumbe kutokana na nini?
Huku chini ya blue nani juu ya njano. Mtu unakuja shangani hata lile ua aliendani kabisa na nguo ambayo mtoto kavaa.
Yaani mwisho wa siku hata fundi yule unakuwa unamvuruga, hata ile pale afanyaje?
Alafu baadaye mtu anamlaumu fundi.
Kuna
Kanishonea nguo ya mwanangu vibaya, nguo haieleweki. Kumbe muda mwingine sio shida fundi, huko ulipotoka kukata kitambaa.
Mambo ndio alipoanzia huko.
Na kuna baadhi ya watu wengine utakuta kama hivyo. Matatizo yameanzia huko aliponunua kile kitambaa. Akija pale kwa yule fundi anakiacha tu kitambaa anaondoka. Fundi anavoshona akija kuchukua ile nguo yake anasema fundi nguo hajaimwaga sana. Yaani fundi wanaiba vitambaa, utakuta fundi wanaiba vitambaa. Kumbe muda mwingine fundi hawaibi, sema kitambaa mwenyewe kivoenda kule kilikuwa kidogo.
Na muda mwingine unakuta pale alipofika kakiacha, fundi hakukipima.
Fundi hajakipima.
Amekiacha kitambaa, fundi hajakikunjua kukiangalia. Yeye kakiweka kaondoka zake. Baadaye fundi anampigia simu, bwana mbona kitambaa hiki hakijatimia mita? Tayari anaonekana fundi kafanyaje, kaiba.
Kaiba.
Kwa sababu kule alipochukua kwenyewe alikuwa wanagombania. Na muda mwingine watu wa sasa hivi wanaenda na maua. Labda ni ua jipya la kitambaa ambalo limetoka. Kwa anaona fundi kafanyaje? Kaiba. Kumbe fundi hahusiki na chochote. Wale kule ndo wanaiba vitambaa.
Tena mwingine anamwambia kabisa fundi. Yaani fundi hata hujanishonea vizuri. Mimi mita 2 nashonewa nguo navaa vizuri. Fundi anaambia kwa kitambaa kwa sio mita 2, mita na nusu, watabishana hapo. Fundi wewe mwizi tena usiombe. Fundi akiwa na mtoto. Yaani watu wa imani na yeye wanakuwa hata hawana.
Hakuamini hata tena mtu mwenyewe ndo wa kike.
Wa kike.
Wanajua unaunganisha vitambaa kwa gauni la mwanao.
Yaani pate gauni la mwanao. Sasa yeye anazikigani hapo vitambaa mpaka
Kwanza wewe utaleta rangi nyekundu, ataleta ya blue, ataleta ya njano. Hiyo gauni itakuwa gauni, itakuwa nani?
au atakosema huyo fundi mwanao atakuwa na nguo za kushona tu.
Nguo zingine hana.
Yaani kusema kule wanapofanya kuna kwa sio ustaarabu. Kwa sababu wao kule wanajiangalia wao, wakija huku wenzao watakuja wanagombana na mafundi, umeona? Kumbe tatizo wanalo nani? Tatizo wanalo wao. Na so wote, unajua kuna baadhi ya watu wengine Dasnati wanajua kabisa ukimpimia kama ikiwa hajatimia anajua, mwingine hajui. Unajua
Mwingine hajui, mimi nishapigwa pale.
kila mtu na kipaji chake, so wote.
Mimi nishapigwa, mimi nimefika pale nimepimwa kitambaa na udi nyumbani kupeleka kwa fundi ananiambia mbona kitambaa kidogo. Kidogo vipi? Sasa bahati nzuri mimi nilikuwa sijaondoka. Tumefika tu kakipima. Anaangalia kitambaa nusu nzima hakuna. Bwana ingekopolobo hamna, nusu hakuna. Mbona umenunua mita 2? Umenunua wapi? Nikamwambia nimenunua pale walipoweka, walipomwaga chini pale kuna wameweka meza. Wewe kule wanaiba vitambaa, utakuwa ukienda pale uwe makini. Haya ninalo. Nikamwambia shona kitachotoka ndio hicho hicho. Maana nitafanya nini?
Kusema kweli wanafanya kwa sio ustaarabu. Tena Dasnati utakuta mtu mwingine ndio kama hivyo unavyosema. Utakuta mtu vitambaa vyenyewe kama hivyo utakuta shida. Alafu sasa ndio maana kuna baadhi ya watu wengine utakuta mtu akienda kuna kitambaa anaenda na tepu yake.
Sasa hivi ndio mwendo, sasa hivi kwa mtu abebe tepu yake aende nayo.
Anaenda naye kwa sababu gani? Anajua mambo kama haya. Kwa sababu mwingine kuna wazazi wengine utakuta tu anapeleka kwa fundi, ninunulie kila kitu. Sasa fundi sasa naenda anapita na tepu yake.
Sasa na sasa hivi bora ufanye hivyo kama una uwezo huo, bora tu mwambie fundi nataka gauni la mwanangu. Pigiwa hesabu kama shilingi 50,000, kama ni 100,000, kama ni 70,000, mimi nitaileta. Ila nataka gauni la aina hii, kama una picha muonyeshe. Nataka nguo ya aina hii. Gharama zake anakupigia gharama, mwachie. Ukienda au unaenda kupigwa kule. Wewe tepu utaitoa wapi? Na mwenzangu na mimi ukienda pata tepu ukipewa.
Ndo hapo.
Ukifika pale unaelewa nini?
Mwenzako mimi siku hiyo tuenda Mbagala na rafiki yangu, tuenda kununua kitambaa cha mpira cheupe. Tuenda pale kuna kitambaa cha mpira cheupe, mimi nilinunua mita 2, rafiki yangu akanunua mita 1. Tumefika kwa huyo babu, maana mtu wenyewe anashona babu. Tumefika pale kwa babu. Kwanza sio kaka, yule baba atukatia kule kwa tena mbaba, sio kijana, ni mbaba tu mtu mzima. Tena na mule madukani, bwana niko pale nje nje sio mita zao anasumbua.
Yeah.
Mule madukani kabisa na shehe. Tumeenda akatukatia. Alipokata mbaba mbona kitambaa kidogo dogo, akaanza kutuambia mpira unajivuta.
Alafu lazima uone kabisa kitambaa kama kina wepesi fulani.
Yaani wewe mwenyewe kama unashtukia fulani hivi, anakuambia kabisa kitambaa cha mpira kinajivuta hiki, sio nini. Ila sisi tulikuwa tuna machai, tukasema bwana sisi sio mafundi, sio tuondoke kweli. Tumefika kwa fundi, tunamwambia babu ule rafiki yangu sasa tukamwekeza mshono. Babu anambia kitambaa kitoshi kanunue tena chingine. Umeona? Akati pale kumbe ngopo mita ile imetimia kabisa, mita 1 kamili imetimia. Asingeenda kuongeza kitambaa. Anatupimia pale yani sehemu kabisa kubwa imebaki.
Unamtia mtu hasara kwanza nauli, atoka hapa tena akaanze kuongeza hela nyingine.
Ndio hapo. Unamtia tena mtu hasara.
Jamani sasa hivi hali ngumu. Tena sasa hivi maisha magumu mpaka magumu tena. Mtu nakuta anajibana kweli kweli, hiyo hela yenyewe kuja kununua kitambaa mtu kawekeza kweli kweli. Kajipunguzia mpaka futari yake ya kufuturu. Anawekeza kitambaa amnunulie mwanae. Mnafika hapo mnaiba. Baadhi ya wafanyabiashara mna tabia hizo jamani, acheni. Tena sasa Tandika ndio yenye tabia hiyo. Tungekuwa tunajua na majina tungewataja kabisa, ila tuwajui majina.
Huo mchezo sio mchezo mzuri. Halafu mmefunga.
Na alafu sasa walivyokuwa na akili nyingi. Ukienda pale wanakupigisha stori wewe ili mradi ujisahau.
Huyu anakuongelesha, huyu anakata, huyu ukiwezekana mwingine anakucheza, anacheza.
Eh. Eh.
Wewe tena umekaa kichwa kikubwa kaa boga, hata taarifa hauna.
Eh.
Kutoka hapo sasa ukirudi nyumbani, kwanza ukikitoa tu kile kitambaa lazima ukione kina wepesi fulani. Mimi pale nishapigwaga sio mara moja.
Eh, yaani ukienda pale nakwambia huyu anakupigisha stori hapa, huyu apiga hapa, anaokata mwingine, basi ukienda kule kitambaa nakwambia kimekatwa ovyo.
Sio mara moja.
Yaani akinyoshi moja kwa moja. Yaani unakuta kitambaa nakwambia kimepinda.
Kimepinda kingine.
Na kurudisha uwezi na walivyokuwa watata wale.
Wewe sasa urudishe, unamweza?
Hey, urudishi.
Utamweza kumrudishia pale? Umwezi. Tabia hiyo sio tabia nzuri. Na ukienda kwenye maduka unakuta kuna bonge la foleni nakwambia. Yaani unakuta muda mwingine mnasukumana, kama unasema mnasukumana.
Mm.
Umepata bahati ya kupata hicho kitambaa na kuta robo. Jamani, hizo tabia sio tabia nzuri, tunafunga jamani. Maana kusema umwezi wa kuchuma ndio mnachuma nini? Mnachuma dhambi au? Sio ustaarabu na sio tabia nzuri. Acheni michezo hiyo. Mtu kaja kununua kitu chake muuzie kwa haki. Na wanaofanya hivyo mara nyingi wanakuwa wafanyakazi.
Eh. Eh.
Bosi mwenyewe mwenye biashara yake hawezi kubali ukamharibia biashara yake kama hivyo.
Alafu sasa umesikia? Chengine utakuta pale anakupimia kile kitambaa. Unamwambia kabisa, hii kitambaa mbona kama mita haijatimia? Anakwambia hivi, sina ndio maana tunauza bei fulani. Umeona? Basi mimi nataka ilotimia kabisa, niambie bei kamili ya kuuza. Umeona?
Hana.
Ehe, amsemi bei kamili. Wewe utakuta unapita anakwambia kitambaa sio 3500. Kitambaa shilingi ngapi? Umeona? Basi mwenzako kaja kununua, mpimie sawa sawa. Ukilalamika nakwambia ndio tumeuza bei nafuu.
Sasa wewe unauza shilingi ngapi? Kama unauza 5,000, nauza 5,000, unajua kabisa nanunua kwa shilingi 5,000.
Ehe, basi eh eh
Lakini sio hivyo. Na vile wanakuwa wanaiba wale wenyewe.
ndio.
Ehe, wanaiba kutoka pale wanahesabu. Tumeibia watu wangapi? Wenzako wanaandika pale tumeibia watu wangapi, wana ile pale ndo wanafanya faida zao tena. Si mnalipwa? Mnalipwa na bado mnaharibia wenzenu nani? Biashara yao. Unafikiri bosi angekopa angekubali mfanye mambo kama hayo? Hiyo tabia jamani, acheni. Baadhi ya wafanyabiashara sio tabia nzuri. Tuwe wastaarabu, tuwe na huruma jamani. Watu wengine wanatoka mbali kuja kununua vitambaa. Watu wametoka Mkuranga. Mtu katoka sijui Rufiji, mtu kashatoka Rufiji labda kaagizwa vitambaa.
Mm.
Unakuta fundi anaagizwa na watu ambao wanataka kununua vitambaa, huyu anampa labda hela mita 2 hata watu 10. Hasa ndo kashakuja huko umeshamuuzia vitambaa kama hivyo. Baada ya na mita 20 anarudi na mita 15. Anarudi vipi tena kuja huko?
Na kuna na chengine, kuna baadhi dasnati ya watu wengine utakuta mwingine yupo mkoani anamtumia hela ndugu yake alikopo huko da.
Anamwagizishia.
Ehe, anaambia mimi nataka kitambaa fulani fulani kanichukua labda huko kuna shughuli, ushaelewa? Ehe. Sasa huku mtu anaenda anafunga mzigo, ana nini? Anaenda pale anatuma kwenye gari na unafika. Kwa hiyo kule wale wakienda kwenda kwa fundi wanaambia mimi hajatimia. Mwisho wa siku unaonekana kama wewe huku ndio umefanya ujanja ujanja.
Unaonekana mwizi, nani fulani hata sio mwaminifu.
Ehe, unaonekana mwizi. Ehe, sio mwaminifu. Sababu nilivyomtuma anitumie vitambaa, nilimpa na hela ya soda, hapo bado tena kanikata. Kumbe ehe.
Kakutumia saa nyingine mpaka hela ya nauli ya kwenda kuchukulia hivyo vitambaa na bado hapo hapo umemuibia.
Ehe. Kumbe wale mwenzako hajui chochote. Maana kuna baadhi ya watu dasnati, yaani ukuta mtu anasikia kitu kuhusu wewe, bora akwambie kuliko mwingine.
Hakwambii.
Ehe, mwingine akwambia na kitu chake kinyongo moyoni. Sasa kile na kwa sio kizuri, bora umwambie yule mtu, bwana, mbona mimi nilikutumia hela unifungie vitambaa mita mbili mbili, mbona imekuja mita 1.5? Sasa hata yule mtu sasa ndo atashtuka, ataanza kukuelezea, atakupa maelezo yalokamilika.
Lakini anaanza kutangazia ubaya tu kule nyumbani kwenu tena, nakwambia mtoto wa fulani mwizi au ndugu yangu kanifanyia hivi, ujanja ujanja.
Ehe. Eh. Eh.
Ujue bora umwambie mtu kitu kimuume, lakini atafikiria bora kaniambia kuliko kuwa unanungunika alafu mwenzako ajui.
Ehe. Eh. Eh. Eh, mwenzako hajui.
Hana hata taarifa zako.
Eh, sababu kule yeye atapomwambia ndo ataanza kumwelekeza, mimi bwana nimefanya hivi na hivi na hivi, umeona? Kwa hiyo pale wote nakwambia hamna mtu ambaye alikuwa na kinyongo. Umeona? Sasa wewe unakala kitu rohoni, mwenzako huko anafurahi na wewe, anapiga stori na wewe.
Kumbe wewe umewajaza.
Ehe, wewe kumbe huko ushamwekea ile ule mwenzako kwamba yeye ni mwizi, ukimwagiza mizigo anafanya maujanja ujanja, kwa mwenzako hajui chochote kinachoendelea.
Na hata kama sasa mtu kama pia unaweza ukamwelekeza mwingine anaelewa. Sasa kuna mwingine yoda yenyewe haijui, wanapoza vitambaa pia hapajui, bado mwingine hakuamini vile vile.
Eh.
Anaona tu hamna kitu. Bora mtu ambaye kashai kuja daa anajua ujanja wa daa, anaelewa miziki ya huku.
Mm.
Maana huku bwana uwe Wewe ushafika ndo utaelewa. Ila kama mtu yupo huko hajawahi kufika, naona huyu kanitapeli. Kwa wafanya biashara waache kufanya hivyo. Kama anauza biashara wafanye kwa haki. Mtu kapambana kapata kihela chake kaja kununua kitambaa, mkatie sawa sawa na hela yake. Na kama bei sio hiyo, mtajie bei ambayo inaeleweka anunue. Lakini sio unamtajia bei nyingine, unatoka hapo unamuibia. Kama hivyo wengine wanaagizwa, Wengine unakuta kweli wametoka huko, mtu ni mfanyabiashara wa muda mrefu, anakuja anafunga mavitambaa yake, anafika kule mavitambaa yatimii, baadaye deni linamrudia mwenyewe. Basi mimi kwa umenichukulia nusu hela ya kushonea na kupunguzia, unamtia hasara. Kwa hiyo kweli inakuwa sio ustaarabu. Baadhi ya wafanyabiashara hiyo tabia wanayo. Elena, kabla tujafunga kipindi chetu, Elena, una jambo gani la kuambia la mwisho?
Ushauri wangu wa kaka wenye tabia kama hizi, tena asilimia wakaka, baba kwanza tuache pembeni. Wakaka ndio asilimia kubwa na mambo kama yani maujanja ujanja fulani hivi.
Ujanja ujanja mjini hauwaishi.
Ehe, yani ujanja ujanja mwingi hauwaishi. Kwa hiyo jamani, mwacheni hizo tabia, inakuwa sio ustaarabu na sasa mwezi mtukufu. Muwe basi na hofu ya Mungu hata kidogo, waache, inakuwa sio tabia nzuri kwa kweli.
Kuiba sio haimaanishi, yani kuiba kwako wewe haimaanishi kwamba utatajirika. Unaweza ukaiba na bado usitajirike na usipate chochote, na hata hiyo hela usijue umefanyia nini. Hizo tabia acheni. Wenzenu wanatafuta hela kwa ugumu, alafu mnafunga, Mtu anakuja na miswaumu yake hata mbele haoni, anakata kitambaa hapa, unatoka hapo namuibia. Wewe mwenyewe una swaumu zako, yeye mwenyewe ana swaumu zake. Sasa hapo unachuma nini? Umefunga toka asubuhi unakuja unamuibia mtu. Jamani, sio ustaarabu na sio tabia nzuri. Hizo tabia acheni. Baadhi ya wafanyabiashara, sio wafanyabiashara wote ambao mnafanya hivyo. Wanaofanya hivyo waache. Tena waache mara moja, muwe na hofu ya Mwenyezi Mungu. Tumuogope Mungu jamani. Jamani, leo tunafunga kipindi chetu cha Si Ustaarabu. Jina langu naitwa Asnati Lusinde, nilikuwa na Elena Steven. Panapo majaliwa Mungu akipenda, mpaka kesho. Ramadhani karimu.